الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Banyakubahwa bashitsi bahire mwaje murongowe na Sheikh Nurdin Kishki ku izina rya Al-Hikma Foundation, nyakubahwa Qadi w'umuryango w'Abayisilamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi, nyakubahwa Naibu Mufti mu gihugu cyacu cy'u Burundi, nyakubahwa Naibu Qadi, banyakubahwa bashitsi bahire mwaje muherekeje na Nurdin Kishki, banyakubahwa kazi muserukira abadamu, duhere ku baserukira umuryango wacu wa Kiislamu wa Komibu, Hajati Jane nabo mwagendanye bari kumwe mu mashirahamwe atandukanye, banyakubahwa murongoye intara zagutse z'igihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa mugize umugwi warujejwe gutegura runo rubanza, banyakubahwa murongoye umuryango w'abayisilamu mu makomine atandukanye, banyakubahwa mushinze ingo zanyu uyu munsi, mwa misore mwe, namwe mwa nkumi mwe, banyakubahwa bamenyesha makuru, banyakubahwa ba Isilamu mwese, abagabo ku bakenyezi mwaduteye iteka, mu nkundire ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amashimwe makuru cane gose ku Mana mushobora vyose, amashimwe makuru cane gose ku gihugu cacu c'u Burundi. Shukrani za dhati kwa nchi yetu ya Burundi na tukubalia kutekeleza jambo kama hili. Shukurani za dhati mara ya tatu baada ya Allah kisha nchi yetu kwa Al-Hikma Foundation, kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Watukufu wa Islam, mtanisamehe nitakuwa na changa lugha kwa sababu kuna wengi ambao wamehudhuria hadhara hii lugha ya Kiswahili hawaielewi, ingawa na mimi vile vile naweza kuwa inanisumbua, lakini mimi najitahidi kidogo. Watukufu wa Islam, kwa lugha ya Kiswahili ya Burundi kuna msemo wanasema, mtu akikufunga eti wamemfunga funga kinywa, maana yake wamemfunga yote, yeye hakuna hata moja. Sasa na sisi wageni wetu kupitia Al-Hikma Foundation, kusema ukweli wametufunga funga kinywa. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, idha sunia lakum ma'rufan, mtu atakapokutendea jema ukakosa la kumrudishia, basi muombe dua. Fanad'u lahum an yarzuqahum Allah subhanahu wa ta'ala al-firdaus al-a'la min ghairi hisabin wala adhabin wala sabiq adhab. Hiyo ndio dua yetu, ndio lenye tunaweza tukarudisha, kwa sababu mengine hatuyawezi. Kwanza watukufu wa Islamu, ndabamenyeshe ko uru rubanza kugira ngo rukwire mu rubone uko mubona rumeze, licha ya wafadhili baada ya kupewa idhni na Al-Hikma Foundation kupitia Sheikh Nurdin Kishki, Tuliunda kamati, nilikuwa nataka wasimame wanakamati wafike hapa, kuanzia kwenye kiongozi Sheikh Bizimana Zuberi ambaye ndio kiongozi wa kamati hii. Wa pili ni katibu wa jamii yetu ya Kiislamu Mzehe Salvatore Isa. Watatu ni Hamza Niyongabo, sekretari wa jamii ya Kiislamu mkoani Bujumbura. Watatu ni Sheikh Niyonkuru Abdul Jabbar. Nafikiri yeye hayuko pamoja na, faliyatafaddal maana. Waine ni Manirambona Said au Saadi, sijui, waweze kusimama waje kidogo kidogo wafike hapa. Wa sita ni Sheikh Ndayishimiye Ramadhan Abdushakur. Wa saba ni Harerimana Ibrahim Juma, akiweza kusimama japokuwa kidogo, akiweza tunamuomba aje asimame pamoja na wengine. Mwingine wa nane ni Abbas Said, hakuweza kutokea, ni kiongozi wa mkoa pana wa Buhumuza. Wa tisa ni Sheikh Kwizerimana Eid. Wa 10 ni Imam Amis Rajab. Wa 11 ni Manirakiza Alhaj Ismail Samson, kiongozi wa Gitega. Watukufu wa Islamu, lengo la kuwaitisha hawa ni kwa kutaka muwashukuru, na mimi nikiwemo kama watanikubalia. Hawa ndio walioteuliwa kutengeneza haya yote ambayo mmeyaona. Ikiwa wamepatia muwashukuru, ikiwa wamekosea muwasamehe. Hii ndiyo kamati iliyoteuliwa kuongoza au kufanya maandalizi ya kitendo hichi cha kufungisha ndoa vijana wetu 100. Na alhamdulillah, kwa upande wangu 95% wamefaulu. 5 nimeziacha kwa sababu sijui kuna watu wanasema wa kusema, lakini kama Sheikh Zubeir alivyozungumza, Sheikh Zubeir wasikuchoshe na Mungu hawamsalimishi, wa kusema wataendelea kusema, lakini wallahi hamkulala, hamkukaa, walijitahidi. Sheikh Zubeir na kamati yake yote hii. Tuliwaweka viongozi wa mikoani mitano, wa Burunga ambaye anaongoza Rumonge na Makamba na Bururi na Rutana, kwa kutaka watu wa kule maeneo ya kule wasipate tabu. Tukamweka kiongozi wa Bujumbura ambaye anaongoza Bujumbura Meri, Bujumbura Khihale, Bubanza na Cibitoke, kwa kutaka watu wa Bujumbura wasipate matatizo. Na tukaweka wanakamati wa Bujumbura wengi wengi, narudia hemo, maana yake Abdul Shakur, Sheikh Bizimana Zubeir, Sheikh Saad, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Ibrahim, wote wa Bujumbura, kwa kutaka watu wa Bujumbura ndo kwenye patakuwepo hili zoezi wasipate matatizo. Tukaweka watu wa Gitega, mwenye kuongoza mikoa ya zamani Gitega, Mwaro, Muramvya, Karusi, watu wa kule wasipate matatizo. Tukaweka wa Butanyerera, kiongozi wa Butanyerera ambaye anaongoza Kayanza, Ngozi, Kirundo, kwa kutaka wasipate matatizo. Tukaweka watu wa kutoka Buhumuza, mkoa ambao unazaliwa, ambao ni wa zamani, Muyinga, Ruyigi, Cankuzo, kwa kutaka watu wa kutoka huko wasipati matatizo. Na ndoa 100 tukazigawa hivi. Gitega pameto, hiyo mikoa ya Gitega ambayo ni Gitega pana imetoka ndoa 6. Butanyerera ambayo ndo Kirundo, Ngozi, Kayanza 16. Burunga ambayo ndo Makamba, Rutana, Rumonge na Bururi 13. Bujumbura ndo pana ikapewa 41 katika 141. Buhumuza ambapo ndo kwenye nazaliwa ikawa ni Cankuzo, na Ruyigi na Muyinga 23. Jamani, hivyo tulitaka kheri za Uislamu Burundi tuweze kuzigawa sisi wote. Alafu na vile vile niwaombe na matatizo, kifika wakati wa matatizo tuweze kugawa vile vile jamani. Sio matatizo au ni kwa Bujumbura tu, alafu nyie mkae watu wa mikoani mingine msije kuwasaidia. Au sio matatizo yakae ni ya Burunga, wengine wote wasije na matatizo vile vile tugawe gawe kidogo kidogo. Si ndio jamani? Kwa hivyo kamati yetu niombe waweze kurudi na sehemu zao. Allah awahifadhi na walipe kila la kheri na awekee haya ambayo mmeyatengeneza kwenye mizani ya kazi zenu siku ya Kiyama. Nas'alullah subhanahu wa lakum an yasta'milakum wa an la yastabdilakum. Hivyo ndivyo maandalizi yalivyokuwa katika kutengenezaji. Watukufu wa Islam, hawa ambao wametengeneza hili tumeisha wapa shukrani zao. Wallahi, ambapo wamekosea muwasamehe kwa sababu haikuwa kazi nyepesi. Watukufu wa Islam, ni wa mtanisamehe, lakini mnajua ya kwamba Sheikh Nurdin Kishki, nitalizungumza usiku wa leo hakulala, saa 6 ya usiku yuko barabarani anashughulika na hili. Asubuhi nimeshindwa kumtolea salamu. Saa 6 ya usiku tumeongea na baadhi ya watu, mimi mpaka usingizi ukanibana usiku kama saa 5:30 tuko tunaongea na baadhi ya watu, usingizi kujishtua, nikakutana messages zinaandikwa, la changamoto za kazi kama hii. Mgeni wetu rasmi, japo kwa amekataa, ndo mgeni wetu rasmi Sheikh. Wewe ndo mgeni wetu rasmi. Mimi ni mwenyeji. Ma MC msibadilishi, mgeni wetu rasmi ni yeye. Na wallahi Allah tusamehe. Na mzee yule ambaye mmemwona umemsimamisha. Shukrani za dhati vile vile watukufu wa Islam kwa mahajati wawili. Mimi nasema kwa upande wa mama mahajati wawili rasmi na wengine wote, kwa sababu hatungeyaweza. Kuna wale ambao wameshughulika lakini hawakutaka shughuli zao ziweze kujulikana, ila rasmi kwa hajati wetu Habiba, kusema ukweli alijitahidi. Rasmi vile vile kwa hajati wetu kiongozi wa kina mama Hajati Jane, maarufu kwa Hajati Jane, alitusaidia mengi katika haya ambayo tuko tunayatengeneza. Shukrani za dhati vile vile kwa mashehe wenzangu, viongozi wangu na baraza la maimamu wote, tumeshirikiana mengi. Shukrani za dhati kwenye kamati ya kutoka Tanzania ambayo iliyokuja kabla ya wiki 3, wale vijana watatu ambao wametajwa.
Wallahi tena tuwaombe radhi vijana wale, walijitahidi, wamepambana mchana na usiku. Shukrani za dhati kwa Alhaji Isa Almazrui. Ni mzee ambaye tukiwaambia historia yake vile kama mimi tumejuana, mtakuja kusangaa hapa kwenye huyu ukumbi. Ala mhifadhi. Shukrani za dhati vile vile kwa mzee Alhaji Amru Almaruf kwa jina la Msheshe, mzee Msheshe. Kila wakati, na nafikiri mmeisha sikia kutoka kwa msemo na mdomo wa shekhe wetu mpenzi wetu Sheikh Nurdin Kishk kwamba tangu 2011 ndo kaanza kumhamasisha. Kama tumepata fadhila ni mzee ndo alikuwa sababu ya kwanza, kisha shekhe wetu Bizimana Zuberi. Katika mashekhe wote nimpongeze Sheikh Zuberi. Watukufu wa Islamu, na ndio pale tumehusiwa na shekhe wetu Sheikh Zuberi, Sheikh Nurdin Kishki, mgeni wetu rasmi, akasema hivi, kidole kimoja hakifanyeje? Hakivunji chawa. Watukufu wa Islamu, ngoja niwaibie siri. Waislamu wa Burundi tuna nguvu nyingi na tuna mema na tuna mazuri mengi, lakini tofauti zetu ndo zimefanya mazuri yetu asionekane. Kazuri kengine kako kule, kengine kako kule. Tungeweka mazuri yetu kwa pamoja, wallahi na waapieni, hakuna nchi ya Afrika ya Mashariki ingetuzidi uzuri, labda na penyewe nchi ya Kenya tu. Nchi ya Kenya inatuzidi sisi wote Afrika ya Mashariki. Ni wadogo lakini wenye nguvu kubwa sana. Tanzania, watanisamehe kidogo, ni wengi, lakini na wao vile vile kwa sababu walianzia hapa kwenye tupo. Walianzia hapa kwenye tupo. Ndio wengi katika Afrika ya Mashariki, Waislamu wengi. Lakini wao nguvu zikawa ni chini kama za nchi ya Kenya. Sisi huku Burundi ndo wa mwisho. Alivyozungumza kusema uongo Sheikh. Kwa sababu gani? Nyewe wenyewe mnazifahamu. Man satara musliman satara, tunawastiri, tunajistiri, tunajistiri. Waislamu tubadilike, tuache mazoea. Vijana wetu mjue tuko wapi, tulitoka wapi na tunataka tufike wapi. Mashehe kwa maimamu, kwa maduati, kwa viongozi nyie wote. Nguvu zetu ni kali hapa Burundi. Tunayo mazuri mengi mengi sana, lakini kuyaonyesha na kuyadhihirisha na kuweka nguvu zetu kwa pamoja ndo tatizo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala naona yuko anayatengeneza kupitia nchi jirani. Alhamdulillah. Huyu kijana ana kipaji kikubwa sana.
Tuvuga yayi.
Wanipe bahasha, alafu na mimi vile vile, kwa sababu hizi zimetoka kwa njia, na mimi vile vile itabidi niongeze, nimuongeze. Lakini msinionee wivu na wala msiangalie nitampa. Acheni kuzihesabu jamani. Vijana wenyewe wanasema hawana kazi, lakini kazi ni nyingi. Allah amtuhifadhie kwa nchi yetu ya Burundi.
Amin ya Rabbi.
Nikuombe kijana ujaribu kutafuta na vijana wengine uwatreni.
Naam.
Fani hii isibaki kwako tu. Inshallah.
Takbir. Allahu Akbar.
Kijana mzuri, kijana mwili wake hauwezi ukajua kama ni yeye katika maneno ambayo ameyazungumza.
Alafu kuna zawadi zetu zingine. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yahfadhakum wa yahfadha biladakum insha Allah.
Amin.
Katika kutafuta hizi zawadi, kwa sababu tumesema jamani, katika kutafuta hizi zawadi mama yetu, dada yetu, kiongozi wa kina mama nchini Burundi, Hajat Jane ameshiriki sana sana. Mgeni wetu wa pili ni Sheikh Isa Mazrui, mzee wa taasisi. Tunamuomba na yeye kwa
Mashaallah, takbir Waislam. Mashaallah, tabarakallah.
Watatu ni Sheikh Hassan Abdullahi, mgeni kutoka Mombasa, aweze kusimama kwa heshima yake, aje na yeye vile vile tuweze kumpa zawadi kama ndogo tu, lakini insha Allahu taala ni ndogo kwa kuiona, lakini kwa moyo insha Allahu taala, moyo mkunjufu hawezi kutuhifadhi insha Allah.
Allahumma amin.
Mashaallah, takbir.
Jazakumullahu khairan. Mgeni wa nne ni Gharib Zakaria, katibu wa Sheikh Nuruddin Kishki. Salam. Na yeye awezi kutuhifadhi na atusamehe.
Mashaallah, takbir Waislamu.
Mgeni wa tano ni Khalid Al Omar, mjumbe wa taasisi. Jazakallahu khairan.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Bismillah, mashaallah.
Mjumbe wa sita ni Salum Hussein Kiza, kiongozi kamati ya ndoa. Tunaomba Mwenyezi Mungu akithirishe vijana kama hawa.
Amin ya Rabbi.
Amejitahidi sana. Ndoa alikuja mwanzo na kamati ya watu wawili. Wamepambana, wamepambana, wakapambana hadi tumeweza kufikia jukwaa limependeza kama hivi.
Mashaallah, takbir Waislamu. Takbir.
Mjumbe wa saba ni Bakar Kasim Mpili, mjumbe wa taasisi. Vijana wa TIF, simama wakuone kule. Mashaallah. Kijana hauwezi kaamini. Jazakallah khairan.
Mashaallah, takbir Waislamu.
Kijana nani, mjumbe wa nane ni Abbas Makbul, mjumbe wa kamati, na yeye tumuombe aweze kufika hapa. Jazakumullah khairan.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Mashaallah.
Kwa ufupi, tulikuwa tunataka wanavuga nguzi ndongo hazina thamani, hazina maana. Allah wasamehe.
Amin ya Rabbi.
Watukufu wa Islam, Sheikh Nuruddin Kishki tunakutangazieni, tunakupendeni zaidi mnavyotupenda. Tusingelikuwa ni watu kidogo, Uislamu hauwezi ukazungumza maneno ambao anaweza kaingia imo shirki au riya, tungesema kwamba Sheikh Nuruddin Kishki ana baadhi ya baraka, lakini kilizungumza hivyo itakuwa ni kiakida halipendezi. Mtasema kwa sababu gani? Alivyopita Muyinga, niko kiongozi wa Muyinga, tukampeleka kwenye madrasa Abu Huraira ambao mnaiona, tukamuomba na kamati yake watufanyie dua. Hapakupita miezi miwili isipokuwa tumepata mfadhili wa kutusaidia kiwango kikubwa cha ziada.
Cha kuweza kujenga lile jengo la madrasa Aburai ambayo liko Muyinga.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Hapo nilikuwa bado niko kiongozi wa jamii ya Kiislamu Muyinga. Hilo nalisema kwa kupendeni, na Tanzania tunaipenda sana, na nchi yetu vile vile ni rafiki wa nchi ya Tanzania. Kwa hivyo sisi tunawapendeni zaidi nyinyi mnavyotupenda, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yetu au ni ya kutuingiza katika janna insha Allah Ta'ala.
Allahumma amin ya Rabbi.
Sheikh wetu kutaka itufikie ilipita njia za nchi ya Tanzania. Wanahistoria wanayazungumza na wanayathibitisha hayo, sio uongo. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ni waombe wana harusi. Nikimalizia, kuna sunna mansia, najua kwamba waliwafunza, lakini binadamu anasahau. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin.
Fa inna dhikra
Msisubutu kwenda hovyo hovyo leo leo kabla ya kutawadha. Niwaombe tafadhalini, niwaombe tafadhalini. Ndoa zetu zinafeli mara nyingi kwa sababu misingi ya ndoa haipo. Umwe wese muri mwebwe imbere yuko aja gukora canke kurangura amabanga y'abubatsi, ndakivuge mu rurimi rutahuritse, abanze atawaze, ashike wudhu wake, aswali raka mbili, asengira akazibiri, n'umukenyezi wiwe ahagaze ngaha, ni umusengesha, ni uba imamu.
Naam.
Uhejeje assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, umufata mu gahanga umukenyezi wawe, mapenzi yanaanza, mapenzi mubashara.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shekhe wetu amezungumza Kiswahili cha kule, la tatapapar
Anawahusia kuhusu baada ya kufika nyumbani awasalishe, manake baada ya kuwasalisha wake zao waombee dua kichwani, mapenzi yanakuwa mubashara.
inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. Msipaparike, msiendi haraka haraka, la tatapapar.
Mimi nikajua wakiingia tu wanaanza kumgusa kichwani.
Baada ya kumsalisha, yani raka mbili, anamwombea dua kisha
Sasa nikajua wakishaingia ndani ndio wanaanza kushikana kichwani.
hapana.
Nikajua
Ni muhimu sana kwa kumkimbiza shaitani alaihi laana, ambaye hapendi hichi kitendo. Mswali rakaa mbili baada ya udhu, alafu kimaliza kuswali rakaa mbili umwemerere umugabo wagufate mu gahanga agusabira igisabisho, naho yokivuga muze kubanza, naho yokivuga mu Kirundi, si ngombwa ukivuge mu Carabu.
Subhanallah. Waqaftu amama kamera.
Ugerageze ukivuze mu Carabu uza kuba uri umuhanga. Umugabo niwarondera umushehe akikwandikira ubunyene ukagenda ku gapapuro ufuma ukivuga ugisoma. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma
Allahu akbar.
n'umuhezagiro wamuremeye, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Mana ndagusavye undinde n'ingorane ziwe, ingorane wamuremeye. Ushobora kuba afise utukununuko ukaramuka ugiye ukapaparika, haciye iminsi ibiri bigatangura kukugora, ntimuze mumbaze.
Nasikia usipaparike hapa.
Papalika ukira.
Mlipapara.
Hemwe mwamisore mwe twavyumvikanye, iyi ndiyo sunna. Mwavyumvise mwamisore? Bajya ntavyo nigwa ndababwira, barabizi. Ni mwebwe guca mugenda mugasenga izo raka zibiri. Kwa kumalizia, kuna wale ambao hawakulala usiku mzima, wanakimbizana na hili zoezi. Ma yusibu almu'min min nasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin illa kaffara Allahu bihi khatayahu. Mwenyezi Mungu aliwataka Msamehewe baadhi ya yale ambayo ni maupungufu. Na mimi naona wivu kuwa sikujawajibika usiku mzima kama nyie, na mimi niweze kusamehewa. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamwezi mkapenda najyaye wa make mugabo akagira icyo ageze icamariye bariko barayumviriza. Turabandanya dushimira leta yacu, leta mvyeyi, leta nkozi. Turabandanya dushimira Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Sheikh Nurdin Kishk. Turabandanya dushimira wageni wetu rasmi wote ambao wamekuja kwa hili jukwaa, Sheikh wetu Sheikh Bizimana Zubair, mashekhe wetu, mzidi kufanya subra, ndivyo mtakavyozidishiwa ajira na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi wenu, mtoto wenu, ndugu yenu, mzazi wenu, mhudumu wenu, na yale ambayo sikuweza kuyazungumza, Sheikh Nayabagabo Salum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum.
Takbir, takbir. Ryo rero akaba ari ijambo rya nyakubahwa mufti arangije kudushikiriza ijambo ryiwe. Nuko rero twagomba tubatangarize ibi bikurikira mu gusozera inshallah, nuko tuca duha ikaze kiongozi nyakubahwa.
إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Amin. Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وقابل إساءاتنا بإحسانك وتقصيرنا بعفوك وامتنانك.
Amin.
اللهم اجعلنا فيمن كتبت لهم الرحمة والمغفرة والعتق من النار.
Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Naam.